Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa wametoa taarifa kwa umma ambapo wamesema hivi karibuni kumeibuka tena wimbi la hoja mbalimbali zinazowahi kuibuka siku za nyuma na ambazo zinasababisha wanachama, wapenzi wa Chadema na wananchi kwa ujumla kutaka ufafanuzi rasmi wa chama. Jambo la kwanza wamesema kwamba kutokana Chadema haijawahi kuletewa hoja ya kugawana madaraka kutokea chama chochote au kutoka kwa serikali, wala hoja ya kupewa majimbo ya uchaguzi au kugawana nafasi za madaraka katika muundo wa serikali. Aidha, ieleweke kuwa kwa mujibu wa katiba iliyopo sasa, nafasi ya makamu wa rais hugombewa na haitolewi mezani. Vile vile nafasi ya waziri mkuu kutokana na chama chenyewe wabunge wengi bungeni. Jambo la pili anasema Chadema katika vikao vyake vyote rasmi haijawahi kujadili, kutoa au kupokea mapendekezo yote ya kitu kinachoitwa serikali ya nusu mkate. Jambo hili kama tunavyopotoshwa haijawahi kuwa sera ya Chadema. Jambo la tatu wanasema Chadema haijawahi kupokea wala kujadili au kubeba au kuwa na ajenda serikali katika vikao vyote vya chama au vile vya maridhiano kuhusu hoja hizo tajwa hapo juu. Kitu cha nne wanasema ikumbukwe kuwa vikao vyote vya maridhiano vilifanyika mwaka 2022 na vikahitimishwa Januari 3, 2023 ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza na taifa kupitia vyama vya siasa na wadau mbalimbali kuondoa katazo haramu la shughuli za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara na maandamano tarehe 30 na tarehe 31 Mei 2023 palifanyika vikao vya mwisho ambapo tulishindwana. Baada ya hapo hakuna kikao chochote cha siri au hadharani kimefanyika baina ya CCM na Chadema. Jambo la tano, kwa kipindi chote cha mwaka 2023 hadi 2024 hadi sasa chama kimekuwa kwenye programu mbalimbali zenye lengo la kuihusisha chama kufikia miaka 7 ya chama kupitishwa kwenye bonge la uvuli wa mauti, na hiyo kuathiri kwa kiasi kikubwa mtandao wa uongozi wa chama katika ngazi mbalimbali kuanzia kwenye vitongoji, mitaa na vijiji. Shughuli zinazofanyika ni pamoja na ziara mbalimbali maeneo kadhaa ya nchi kwa ajili ya mikutano ya hadhara, maandamano, mafunzo, usajili wa wanachama kidigitali, chaguzi kuanzia ngazi ya vitongoji, mitaa, vijiji, kata, majimbo, wilaya, mikoa hadi kanda. Chaguzi hizi za ndani zilihitimishwa na uchaguzi mkuu wa chama ndani. Jambo la sita wanasema programu hizi zilizishwa na vikao halali vya chama. Itakumbukwa kuwa kuna maeneo programu za ndani ya chama zitaingiliana na shughuli nyingine za kitaifa ikiwemo usajili wa wapiga kura kwenye BVR na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Jambo la saba, ajenda ya katiba mpya na madai ya mfumo huru ya uchaguzi haijawahi kuachwa na wanachama wakati wowote wa utekelezaji wa programu zake kwa sababu yoyote ile kama inavyotakwa kuhamishwa. Jambo la nane, tuhuma za Chadema kuwa na fedha chafu au rushwa ndani ya chama au katika chaguzi za chama. Tuhuma hizi zimekuwepo maeneo kadhaa, baadhi zimekosa vielelezo vya ushahidi wa kisheria na maneno mengine. Bado uchaguzi wa ndani unaendelea. Jambo la tisa, Chadema kimekuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi, ubadhirifu wa rushwa miaka yote. Kama chama kina kikiletwa ushahidi au vielelezo vya nyuma hizo kutoka kwa mtu yoyote, tutafanyia kazi haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa katiba, kanuni na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa mwaka 2012. Hivyo basi tunawaalika mtu yoyote mwenye ushahidi au vielelezo vinavyoelekeza kuwezesha kuchukua hatua za kinidhamu kwa kuhusika, awali wawasiliane na ofisi ya katibu mkuu wa ofisi au ofisi ya katibu yoyote ya kanda. Jambo la 10, hitimisho. Kufuatia maelekezo hayo hapo juu, ni dhahiri chama na viongozi wake wa ngazi mbalimbali wamefanya kazi kubwa sana, tena kwenye mazingira magumu sana. Tunawasihi wanachama na wapenzi wetu waendelee kukilinda na kukijenga chama kiwe kurejesha heshima yake iliyoporwa. Jambo la 11, aidha tunawataka wanachama wetu na viongozi wetu wa chama wa Chadema Kuwekeza nguvu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na kupuuza propaganda za kukigawa chama. Jambo la 12 na la mwisho, chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili, itikadi na miongozo mbalimbali pamoja na maamuzi ya vikao halali. Hii ndio silaha yetu. Huyu inafikisha chama chetu hapa kilipo. Tuwe makini na uchochezi, kufifishwa, kufanikishwa, kugombanishwa na mifumo yoyote ile iliyo nje ya mifumo ya rasmi ya chama, pamoja na salamu za haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Imetolewa na John Mlema, mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano ya mambo na mambo ya nje. Mimi naitwa Ezekia Mtegere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.